Mkoani Iringa ambapo mkuu wa mkoa wa Iringa umeanza kuchukua hatua za makusudi za kupunguza matumizi ya viuatilifu vya kemikali katika uhifadhi wa mazao ya wakulima na kuelimisha njia za asili ikiwa ni pamoja na juhudi za kulinda afya za walaji na ubora wa mazao. Afisa kilimo wa mkoa wa Iringa Grace Macha amesema kuwa hatua hiyo inafuatia malalamiko kutoka kwa wanunuzi na watafiti wa mazao waliothibitisha baadhi ya wakulima kutojua matumizi sahihi ya viuatilifu hivyo. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Hawa ni miongoni mwa maafisa ugani wa kata na vijiji ambao wanahudhuria mafunzo hayo ya matumizi ya teknolojia rahisi ya kuhifadhi mazao kutumia mifuko ya PICS isiyotumia kemikali yoyote kuhifadhi nafaka.
Kuna tabaka hii ya nje, hii ni chandarusi au kiroba cha kawaida ambacho tumetengeneza.
Mshauri mwelekezi kutoka chuo kikuu cha Purdue kilichopo Marekani ambacho kimefanya utafiti wa mifuko hiyo, Benadeta Majebele, anasema mifuko hiyo ya tabaka tatu ikifungwa vizuri kwa kamba ina uwezo wa kuhifadhi nafaka kwa muda wa mwaka mmoja bila kushambuliwa na wadudu, kwa kuwa wadudu watakufa kwa kukosa hewa ya oksijeni.
Uwezo wa mkulima kuweza kutumia viuatilifu katika njia ya sahihi ni mdogo, na imefikia mahali mkulima akiona wadudu wamezidi, ama anaongeza kiwango kile cha viuatilifu au anatumia viuatilifu vingine ambavyo sio sahihi kama dawa za kupe, dawa za kunguni, ili mradi kwake yeye anaua wadudu ili aweze kuhifadhi mazao yake.
Afisa kilimo Macha anasema bado kuna haja ya maafisa ugani wa mkoa huo kutoa elimu ya kutosha kuhusu matumizi sahihi ya viuatilifu na kuachana navyo kabisa ili kulinda afya za walaji.
Matumizi ya teknolojia ya mifuko ya PICS itakuwa mkombozi kwa wakulima wa Iringa, kwa sababu mkoa wa Iringa ni mkoa ambao unatuhumiwa kwa matumizi makubwa ya viuatilifu na pia matumizi yasiyo sahihi ya viuatilifu. Imekuwa ni tatizo kubwa, pamoja na mabwana shamba kuwepo, lakini hawajaweza kuwafikia wakulima kwa jambo hili.
Baadhi ya wakulima waliotumia mifuko hiyo wanakiri kuwa imesaidia kupunguza gharama za uhifadhi na kuepuka kutumia kemikali.
Ninakuta huu ni mkombozi sana wetu wakulima, kwa kuwa tunaepukana na kemikali mbalimbali, lakini pia tunaepukana na gharama kubwa ambayo inakwenda kutumika kila mwaka unanunua mfuko wa kawaida.
Mifuko hiyo inayouzwa kwa shilingi 5,000 kwa ujazo wa kilo 100 inadumu kwa miaka 3 kabla kutafuta mfuko mpya. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.